Wakristo wamekataa msimamo wa Qur'ani na wameendelea kubaki kwenye imani yao kuwa Yesu alisulubiwa. Wayahudi kwa upande wa pili walimkataa Yesu kama Masihi na wanamsubiri Masihi ambaye atakuja kuikomboa ardhi takatifu kwa ajili ya Wayahudi. Atarudisha kwenye ardhi takatifu na kuichukua kwa yao. Atalifufua taifa takatifu la Kiyahudi lililoanzishwa na Mtume Daud na Suleiman, na hivyo kusababisha Israeli kuwa nchi itakayotawala dunia. Masihi huyo ataitawala dunia kutokea mji mtakatifu wa Jerusalem na atarudisha himaya ya Kiyahudi. Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, aliifahamisha dunia nzima wa Mwenyezi Mungu ambaye ana ujuzi juu ya matokeo yote alichukua hatua ya kumuumba Masihi wa uongo, ikiwa ni majibu na mtihani wake kwao baada ya Wayahudi kumkataa Masihi wake ambaye alikuwa ni Yesu. Mtume aliendelea kutufafanulia wa kiumbe huyo anajulikana kama Almasihu Dajjal, Dajjal Masihi wa uongo au mpinga Kristo. Maana halisi ya Dajjal ni yule mwenye kudanganya. Kwa hiyo Dajjal atakuwa na PhD ya uongo, na kila kitu kinachounganika na Masihi wa uongo, muonekano wake na uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Na kama mpinga Kristo huyo atafanikiwa kumwigiza Masihi wa kweli, basi atatakiwa kujaribu kuiongoza dunia akiwa na makao yake Jerusalem, uongozi ambao utakuwa ni wa milele. Akifanikiwa hivyo, basi hapo ndipo atakapoweza kujitokeza na kusema mimi ndiyo Masihi. Na akifanya hivyo na kuwashawishi Mayahudi kuwa mimi ndiye Masihi, basi kuna mambo anatakiwa kuwa ameshayafanya. Jambo la kwanza, anatakiwa aikomboe ardhi tukufu kwa ajili ya Wayahudi. Jambo la pili, awarudishe Mayahudi katika ardhi takatifu na ijulikane kuwa ni ardhi yao wenyewe. Jambo la tatu, alifufue taifa la Israeli lililoanzishwa na Mtume Daudi na Suleiman, rehma na amani ziwe juu yao. Na jambo la mwisho, aifanye Israeli iwe taifa tawala duniani. Baada ya hayo yote ndipo atakaposema kuwa mimi ndiye Masihi wenu mliokuwa mkimsubiri. Na Mayahudi watakubali na kumwamini muongo huyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kuhusiana na Dajjal, na aliendelea kutueleza kuwa kila nabii aliwaonya watu wake kuhusiana na Dajjal, na Mtume Nuh aliwaonya watu wake. Lakini mimi nitakwambieni kitu ambacho hakuna aliyewahi kukisema kabla yangu. Masihi wa uongo atakuwa anaona kwa jicho moja ambalo ni jicho la kushoto, na ni kipofu katika jicho lake la kulia. Lakini Mola wenu hana jicho moja, na baina ya macho yake kwenye paji lake la uso pameandikwa neno kafir, na kila muumini atakuwa na uwezo wa kulisoma neno hilo. Na muumini ni yule ambaye ameikubali dini ya haki na hajaikubali kwa mdomo tu, ila imani tayari imemwingia moyoni. Yule mwenye imani ndiyo muumini. Kwa hiyo kila muumini ataweza kujua na kulisoma neno kafir katika paji la uso wa Dajjal, Awe anajua kusoma na kuandika au hajui kusoma na kuandika, madhali ni muumini, basi ataweza kulijua neno hilo la kafir katika paji la uso wa Dajjal. Tujiulize, kwa nini yule ambaye siyo muumini hataweza kulisoma neno hilo la kafir? Muumini ataweza kulisoma, ila asiyekuwa muumini hataweza kulisoma neno hilo. Je, aliyekuwa si muumini atakuwa na matatizo ya macho? Kwa nini asiweze kusoma na macho yake atakuwa yako sawa tu na muumini? Majibu yake ni kwa muumini hatotumia macho ya kawaida kulisoma hilo neno lililoandikwa kafir. Na je, tuna macho mengine yoyote ukiachia macho haya ambayo tunayotumia kutizamia? Sayansi na dunia ya sasa inasema hapana, hakuna macho mengine zaidi ya hayo. Lakini Qur'an inasema ndiyo. Qur'an inasema moyo unaona, na Qur'an pia inasema moyo unasikia. Katika Suratul Hajj aya ya 46, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha au adhanun yasma'una biha. Je, hawatembei katika ardhi ili wapate kuwa na nyoyo zilizo hai na zenye kufikiria, au masikio ya kusikilia yale ambayo hayawezi kusikika? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, kwani hakika si macho yanayopofuka, lakini zinazopofuka ni nyoyo zilizokuwemo vifuani. Imani itakapoingia kwenye moyo, Allah huweka nur katika moyo huo, na kwa kutumia nuru hiyo moyo unaona yale ambayo macho ya kawaida hayawezi kuona. Kwa hivyo kila mtu anapaswa ajue kuwa sio maandishi yatakayokuwa katika paji la uso wa Dajjal, bali ni moja katika mafumbo na ishara alizoziashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishara hiyo ina maana ya uwezo atakaokuwa nao muumini kwa kuangalia kile alichokitengeneza Dajjal na kukigundua kuwa ni cha kufuru. Mfano, Dajjal katengeneza mfumo wa utawala, na mfumo huo unajulikana kama mfumo wa kisasa wa demokrasia, na muumini atakuwa na uwezo wa kuangalia mfumo huo wa kisasa wa kidemokrasia na kuugundua moja kwa moja kwa mfumo huo ni mfumo wa kumkufuru Mungu na ni mfumo wa kikafiri. Na asiyekuwa muumini hataweza kugundua kwa mfumo huo ni mfumo wa kumkufuru Mwenyezi Mungu na ni mfumo wa kikafiri. Asiyekuwa muumini ataangalia kwa jicho lake la kushoto na atakuwa mpofu jicho la kulia. Kwa hiyo atauona mfumo huo kama ni mfumo mzuri unaoendana na mwenendo wa binadamu na unaoendana na zama za sasa katika jamii, lakini hatakuwa na upeo wa kufikiria kwa huu mfumo ni mfumo wa kikafiri na ni mfumo wa kumkufuru Mungu na hauna faida yoyote ndani yake isipokuwa maangamizi. Kwa hiyo tunajua wazi kwa yule mwenye imani hatakuwa anaona kwa macho ya kawaida tu, bali atakuwa anaona uhalisia wa mambo kwa kutumia macho ya kiroho, kwa kutumia moyo wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia kuwa Dajjal, Masihi wa uongo, atakuwa anaona kwa jicho lake la kushoto, tunajua wazi kuwa atakuwa na uwezo wa kuona kwa kutumia macho yake ya kawaida, na atakuwa kipofu katika jicho lake la kulia, Inaashiria kuwa atakuwa na upofu wa kiroho na hatakuwa na uwezo wa kuona kwa kutumia moyo wake. Kwa hiyo katika somo la Dajjal, Masihi wa uongo, kuna mafumbo na ishara za Kiislamu ambazo zinahitajika kutafsiriwa ili watu waweze kuelewa uhalisia na ukweli wa Dajjal, ili watu waweze kuelewa kuwa katika zama tunazoishi basi tayari tunaishi katika mifumo na misingi iliyokuwa tayari imeshawekwa na Masihi Dajjal.